Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, leo tunaendelea na simulizi yetu nzuri kabisa ya Machozi ya Usaliti, sehemu ya 9. Mwandishi wa simulizi hii ni Nyemo Chilongani. Namba zake za simu ni 0718 0692 69. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 9. Baada ya hapo nikawapigia simu marafiki zangu na kuwaambia kuhusu hilo. Hakika walifurahi na wote kuniambia wangefika mahali hapo mapema sana. Baada ya kuwapanga, kwa kuwa ilikuwa ni Jumamosi, nikawaambia wazazi wangu nao wakafurahi na kuahidi kuwepo huko. Siku hiyo nilikuwa na presha kubwa sana. Moyo wangu ulikuwa na shauku ya kutaka kuwa pamoja na Kevin, tena kwa pembeni akiwepo Innocent. Niliona muda ukienda taratibu sana, yaani mpaka ilipofika saa 1 usiku, muda wa kuwa huko niliona kama nimekaa mwaka mzima. Siku hiyo niliamua kuvalia nguo zangu nzuri kabisa. Ilikuwa ni siku ambayo ningeamini nisingeisahau maishani mwangu, kutokana na watu ambao wangekuwepo. Ila pamoja na hayo yote, sikutakiwa kuonyesha ishara yoyote ya mapenzi baina yangu na Innocent. Nilipomaliza kujiandaa, nikatoka chumbani na macho yangu kutua kwa mama yangu. Yeye mwenyewe alibaki akitabasamu, kwani nilipendeza kupita kawaida. Akanifuata na kusimama karibu yangu. "Umependeza sana mwanangu," aliniambia. "Nashukuru mama." Baada ya hapo, baba akatokea sebuleni na kutuchukua, kisha kuondoka zetu kuelekea Serena Hotel. Ndani ya gari nilikuwa na furaha tele. Wakati safari ikiendelea, nikakumbuka kuhusu Innocent. Ilikuwa ni lazima niwasiliane naye, nijue kama amefika ama la. Nikampigia simu. "Hello mke," aliita. Nilishtuka lakini sikujali kwa sababu sauti yake haikusikika. "Niambie, ushafika?" niliuliza. "Ya, kitambo sana. Naona mume mwenzangu naye kashafika, yupo na washikaji zake," aliniambia. "Haina shida, nami naingia muda si mrefu," nilimwambia na kukata simu. Sasa nikatulia kwanza, nikaanza kumfikiria Kevin. Mwanaume huyo alijitoa sana kwa ajili yangu, lakini mimi sikuwa na habari naye. Nilimsaliti kwa Innocent na wala sikujali moyoni mwangu. Hatukuchukua dakika nyingi, tukafika huko haraka sana, tukateremka na kuanza kuelekea ndani. Nilitembea kwa mikogo yote. Marafiki zangu ambao walikuwa mahali hapo wakaanza kunikaribisha na wengine kunibusu. Nilipendeza, nilivutia na kila mmoja alihisi hivyo. Ilikuwa ni sherehe baada ya kuoana na Kevin. Nilitembea mpaka nilipofika mbele ya Kevin na kumkumbatia. "Nashukuru sana mpenzi, nashukuru sana mpenzi, heri ya kuzaliwa," nilimwambia kwa sauti ya chini kabisa. "Nashukuru sana mchumba," aliniambia. Tukasherehekea kwa kucheza muziki na baada ya hapo kuletwa keki ikakatwa na kulishana kama ilivyokuwa kwenye sherehe nyingine. Baada ya kumaliza, Kevin akaamua kusimama katikati ya mahali pale na kila mtu akabaki kumwangalia. Alikuwa na mambo ambayo alitaka kuzungumza mara moja. "Kwanza ni washukuru kwa kuja," alisema huku akimwangalia kila mmoja. "Ni siku nzuri sana kwangu. Nina furaha na huzuni pia, lakini kwenye yote hayo hutokea kwa sababu ya kujirekebisha na kujua wapi tunakosea. Tunajirekebisha," alisema. Macho yake yaliendelea kumwangalia kila mtu. Innocent aliendelea kupiga picha. "Nakumbuka siku moja nikiwa nyumbani, kuna taarifa ilitufikia. Kuna mwanamke wa jirani yetu alijiua kwa kujinyonga, na kitandani kwake kulikuwa na karatasi iliyokuwa na ujumbe ulioonyesha aliamua kuchukua uamuzi huo kwa sababu ya mapenzi. Kwa kuwa nilikuwa ni kijana mdogo nisiyejua lolote kuhusu mapenzi, nilishangaa sana. Unawezaje kujiua kwa sababu ya mapenzi? Kwani lazima kupenda? Kwani si kuna watu wapo wanaishi na hawana mapenzi? Kwa hakika siku ile nilimuona yule jamaa ni mjinga sana. Hivi alikuwa anaitwa nani vile mama?" alisema na kumuuliza mama yake. "John," mama yake alijibu. "Yeah, alikuwa anaitwa John. Nilipenda kumuita John mjinga. Nilimuona mmoja ya watu wajinga sana.
Na nilisema mpaka na kufa, nikipata watoto sitomuita jina la John, naye anaweza kujiua kama yule mjinga, alisema kidogo akatoa tabasamu. Wote tukaanza kucheka. Miaka ilikwenda mbele. Baadaye nikagundua mapenzi yanaua. Mapenzi ni sumu hatari sana. Mapenzi yanaweza kuiteketeza nafsi yako, moyo wako na kila kitu. Siku ambayo niliingia kwenye mapenzi kwa mara ya kwanza, nilijisemea sitokuja kumuumiza mtoto wa watu, manake asije kuchukua uamuzi kama wa John, alisema. Wote tukawa tunatabasamu tu. Alikuwa na kastori kazuri sana. Alipoongea hayo kwanza akanyamaza na kuzidi kutuangalia watu tuliokuwa mahali hapo. Kila mmoja alijua kabisa alikuwa na jambo alilotaka kuzungumza, ila alianzia mbali kabisa. Hivyo kila mmoja akataka kufahamu kulikuwa na jambo gani. Wakati hayo yote yakiendelea, Innocent alikuwa akipiga picha kama kawaida yake. Nilizunguka sana, lakini kasema imetosha. Ni sawa na mwanajeshi aliyepambana vita vingi na mwisho kusema sasa na staafu. Sihitaji kuua watu tena. Ndivyo ilivyo kwangu. Nikampata msichana mrembo sana Juliet, ambaye kwangu alikuwa kila kitu, alisema na kuniangalia. Tukaangaliana na kutoa tabasamu pana. Ninampenda sana Juliet. Huyo ni msichana pekee ambaye nipo tayari kufanya lolote lile kwa ajili yake. Ni msichana ambaye katika maisha yangu sitoweza kumsahau, alisema. Kila mmoja akatabasamu. Moyoni mwangu nilijisikia furaha mno. Juliet ni msichana mrembo sana, anavutia. Kuna wakati kila ninapomwangalia huwa ninasema kitu kimoja tu, nina bahati sana ya kuwa na msichana kama huyu. Kama binadamu, Juliet hajakamilika. Pamoja na mambo yote mazuri, bado kama binadamu kuna matatizo ambayo anayo, alisema Kevin. Wote tukakaa kimya. Nikashtuka. Kulikuwa na jambo gani baya nililokuwa nalo? Juliet bado hajakuwa inavyotakiwa. Kuna wakati unapofika unaamua kuacha ujana na kuingia kwenye hatua nyingine. Wakati mwingine nilikuwa najiuliza labda mimi nina makosa ya kumchukua mtu ambaye hajamaliza kula ujana. Labda nilitakiwa kusubiri, japokuwa iliniumiza sana, lakini ikanibidi nivumilie. Nikajisemea labda kuna siku atabadilika, labda kesho ama kesho kutwa, alisema Kevin na kutuangalia. Sasa akabadilika. Mapigo yangu ya moyo yakaanza kunienda mbio. Unajua, mtu anapokuwa hajamaliza mambo yake inabidi umwache kidogo ayamalize. Sikuweza kuamini kama ingetokea siku Juliet angenidanganya na kunisaliti. Ni mtu ambaye nilimwamini kwa 100%. Sikuamini kama kuna siku angeweza kunisaliti na kutembea na mwanaume mwingine, eti kisa alikuwa anapiga picha nzuri, alisema Kevin. Yani nilishtuka kupita kawaida nilipomwangalia Innocent, bado nusu adondoshe kamera. Labda ninafanya makosa kuyasema hayo yote hapa, naomba mnisamehe tu, ila ni maumivu ya moyo wangu ndiyo yanayonipelekea kuyasema haya muda huu. Ni muda mwingi sana nilikuwa najiuliza kuhusu Juliet. Tatizo ni nini? Nimekosa nini? Labda amenifumania, lakini hakuna. Labda hana furaha tena. Nimeshindwa kupata jibu. Amekuwa muongo. Nimefuatilia nyendo zake nyingi, amekuwa akinisaliti. Hebu fikiria, mwanaume anakuamini mpaka kukuvisha pete ya uchumba na bado unamsaliti tena, na mpige picha aitwaye Innocent. Ni mpige picha huyo huyo hapo mbele ambaye ameacha kupiga picha kwanza. Amesimama na kuniangalia, yeye mwenyewe haamini ninachokizungumza, alisema Kevin. Macho yake yakaganda kwa Innocent aliyekuwa amesimama. Amekuwa mpole mno. Innocent, ninajua kila kitu kinachoendelea baina yako na Juliet. Sikulaumu. Najua una mchumba wako. Najua usingeweza kumsaliti mpenzi wako kwa sababu ya Juliet, ila alikulazimisha, alijirahisisha kwako na ukaamua kufanya naye mapenzi. Nadhani Juliet anakupenda sana. Naomba umuoe, umfanye kuwa na furaha. Si jambo jema kufanya mapenzi kwa kuibia,